A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine, ambaye kwa hikma zake na uwezo wake ametukutanisha katika moja ya nyumba zake baada ya kutekeleza ibada ya salati al-maghrib, na ametujalia kukaa kuweza kudurusishana moja miongoni mwa elimu muhimu sana kwa Muislamu kuifahamu, nayo ni elimu ya hadithi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila sekunde tutakayotumia humu ndani iwe ni kwa ajili ya kutafuta radhi zake, na tuweke nia na tuhudhurishe nia kwamba tumo humu kwa ajili ya kujifunza dini na kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tutakabalie kikao chetu hichi na kisajiliwe na malaika wanaosajili mema, na kiwe ni miongoni mwa mema tutayokuta katika madaftari yetu na katika mizani zetu. Allahumma amin, amin, amin. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darsa yetu ya mwanzo kabisa ya babu al-ikhlas wa ihdaru niyya, mlango ambao tuliuanza katika darsa zilizopita, na niombe radhi sana kwamba darsa ya wiki iliyopita sikuwepo, nayo ni kutokana na majukumu, nilikuwa safarini, lakini alhamdulillah Allah amenijalia kwamba nimerudi salama, na inshallah bado tunajadiliana na viongozi kwamba tutafute tuongeze siku nyingine katikati hapa ili at least tuweze kwenda spidi kidogo katika milango hii ya hadithi, kwa sababu hadithi za Riyadh Swaliheen ni nyingi, na mpaka sasa hivi bado tunazungumzia hadithi ya kwanza ambayo mlango wa kwanza nao ni mlango wa al-ikhlas wa ihdar an-niyya. Ndugu zangu Waislamu, mtakumbuka kwamba katika utangulizi na tulivyozungumza katika wiki iliyopita, nilisisitiza sana kwamba moja miongoni mwa hadithi muhimu sana kwa Muislamu kuzifahamu ni hadithi hii ambayo imamu wetu An-Nawawi ameanza nayo. Lakini sio Imam Nawawi peke yake. Yaani ukiangalia vitabu vya hadithi vyote takriban, kila aliyoamua kuandika kitabu cha hadithi aliangalia hadithi zote atakazoziandika, lakini akasema hapana, hii inatakiwa iwe ya mwanzo kutokana na umuhimu wake. Na tulisema swala la ikhlas na nia ndio ambayo unabeba moyo wa ibada zote tunazozifanya. Nia ikikosekana katika jambo unalolifanya, hilo jambo unalolifanya litakuwa moja kati ya vitu viwili. Kwanza itakuwa ni ada, pili itakuwa ni shirki. Na tukasema nia itapokosekana katika jambo na lile jambo likawa ni ada, ni katika mambo ambayo ni mubah, mambo ambayo yameruhusiwa kufanywa, ni mambo ambayo unaweza ukayafanya, unaweza usiyafanye. Ukiyafanya hupati thawabu, ukisipoyafanya hupati dhambi. Lakini nia ndio inageuza haya mambo yanaitwa ada yakawa ni ibada. Na tukatoa mifano mingi tu. Mfano ambao tuliutoa, mathalan tulisema mtu anasikia joto kali, akaamua kuingia bafuni kuoga, ile ni ada. Anaposikia mtu joto, anahisi joto, halafu asioge, anapata dhambi yoyote? Hapati dhambi yoyote. Nasikia joto kali lakini siogi, na naweza nikavumilia, kwani nioge?
Hapati dhambi kwa sababu ni ada, ni jambo linaloruhusiwa. Au akaamua kuoga, nayo hapati thawabu yoyote. Sikia joto, umeamua kwenda kuoga, ni jambo la kawaida. Lakini kinachobadilisha jambo hili kutoka katika jambo linaloruhusiwa kuwa ni ibada ni nia, kwamba mimi nahudhurisha nia katika moyo wangu kwamba nakwenda kuoga ili nipate nashati, niweze kusoma Qur'an vizuri, niweze nipate nashati, niweze kufanya ibada vizuri, niweze kupata nashati, niweze kufanya jambo fulani vizuri, niweze kupata nashati, nikawatembelee wagonjwa hospitali. Kwa hiyo ile tu kusudio lile limeshabadilisha kitu ambacho kilikuwa ni haupati chochote, sasa hivi imekuwa ni ibada. Kila unavyooga, kila dakika ile inasajiliwa kwamba unafanya ibada. Lakini katika masuala sasa ya ibadata ambayo ukiyafanya unapata thawabu, ukiacha unapata dhambi, jambo la ibada, halafu hukuweka nia ya kumkusudia Mwenyezi Mungu, pale sasa linaruka linakuwa ni shirki. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu? Linaruka linakuwa shirki. Kwa hiyo katika mambo ya ada, ukiweka nia njema ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, ada inakuwa ibada. Katika jambo la ibada, usipoweka nia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu inakuwa shirki. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo umuhimu wa nia na ikhlas unakuja hapo. Na ndio maana sisi tuko hapa duniani kwa kazi maalumu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta, nayo ni kazi ya ibada. Sasa kama tutaweza kubadilisha ada zote zikawa ni ibada, tutavuna sana, kwa sababu tunafahamu ndugu zangu, hizi ibada za kuswali, sijui za kusoma Qur'ani, sijui zinachukua muda mdogo sana katika maisha yetu, lakini haya mambo ambayo tunaita kwamba ndio ada yanachukua muda mwingi sana katika maisha yetu. Mathalan, wewe unatoka kwenda kumtembelea mjomba wako, babu, shangazi, ile jambo unaweza kuliona kwamba ni la ada, na kweli itakuwa ni ada kwa sababu hukuweka nia ya ibada katika lile jambo. Lakini mimi nakwenda kumtembelea shangazi yangu, nakwenda kumtembelea babu yangu, nakwenda kumtembelea baba mdogo, kwa sababu niunganishe undugu, nipate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lile jambo linageuka linakuwa ibada. Kwa hiyo ndugu zangu, katika maisha yetu kila mtu ajaribu kutathmini, tunapoteza ibadat na thawabu nyingi sana kwa kutohudhurisha nia peke yake. Wewe unaamka asubuhi, unakwenda kufungua biashara yako, unakwenda kufungua genge lako, unakwenda sokoni kuweka meza yako, unakwenda ofisini kufanya shughuli yako, unakwenda darasani kusoma elimu yote ile. Kama hutoweka nia ndani ya nafsi yako kwamba nakwenda kufungua genge langu, kibanda changu, biashara yangu kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali ya mimi na watoto wangu, niweze kumwabudu Mwenyezi Mungu na nitakachokipata kinisaidie mimi na kidogo kiwasaidie watu wengine. Kama hukuweka nia hiyo, ina maana ile kazi yako unayoifanya kuanzia asubuhi mpaka jioni ni habaan manthura. Sasa fikiria ni hasara kiasi gani tunazozipata kwa kitu kidogo sana ambacho ni kuhudhurisha nia, sio kutamka, kuhudhurisha nia tu kwamba lengo nakwenda kufanya nini, yani kujiuliza tu. Ndio maana nikasema kuhudhurisha nia. Sasa huu mlango ndugu zangu ni miongoni mwa milango muhimu sana kwa Muislamu kuweza kuifahamu, na kusema kweli, kama tutaifahamu vizuri, tutakuwa tuna mabadiliko makubwa sana katika ibada zetu, na kazi zetu nyingi zitaingia baraka, kwa sababu zitageuka kutoka kuwa ni ada zikawa ni ibada. Ndugu zangu, tulizungumzia hadithi ya kwanza kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, nayo ndio hadithi mama katika kitabu hicho cha Riyadh Swaliheen, hususan katika mlango huu wa kwanza, kwamba Umar ibn Khattab anasema nilimsikia kwa masikio yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema innamal a'malu binniyat. Nilielezea kwa kirefu, sina haja ya kuirudia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika amali yoyote ni kwa nia. Yani bila nia hiyo sio amali. Amali yoyote ni kwa nia, na hakika kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi atalipwa kuhama kwake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Au imra'atin yankihuha, au mwanamke anayetaka kumwoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kuhama kwake ni kwa sababu aliyohamia. Tena hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka tena kusema kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia au kuhama kwake ni kwa ajili ya mwanamke, kwa sababu ni mambo ambayo hayana uzito wowote katika ibadati za Kiislamu. Hadithi hii tuliifafanua, tukaielezea kwa urefu sana na tukaelezea sababu ya kuletwa hadithi hii, lakini vile vile tukazungumzia watu waliohama kwa ajili ya fursa za kibiashara, lakini tukazungumzia mtu aliohama kwa ajili ya kwenda kuoa, pamoja na kuwa ni matendo mazuri, lakini hayakuwa na nia ya kuhama kwa ajili ya mtu kukimbiza dini yake. Kwa ajili hiyo hayakulipwa au hayatalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tulisema katika kitabu cha Riyadh Swaliheen, Imamu Nawawi ameanza na aya tatu, tumeshazisoma na tumezifafanua, lakini ndani yake akakusanya hadithi 13, zote zinazungumzia ikhlas. Hadithi 13 katika mlango mmoja, 13, ili mimi na wewe ndugu yangu ambao tumeingia katika mlango huu tukitoka, tutoke na maana pana ya ikhlas kutokana na umuhimu wa ikhlas katika ibada zetu na katika dini yetu. Kwa leo kwa haraka haraka tutaziendea hizo hadithi na tafsiri zake ili tuweze kuwa tumemaliza mlango huu kama Allah atatupa tawfik na muda ukiruhusu tutoe maswali, nafasi ya maswali na michango ambayo kusema kweli hatukuitoa katika madarsa yaliyopita. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ya pili katika mlango huu wa al-ikhlas wa ihdaru niyya imepokelewa na Ummi al-Mu'minina Ummi Abdillahi Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq. Bi Aisha radhiyallahu anha, hadithi ambazo amezipokea yeye, sijui Kiswahili tutahitaje, wanasema exclusive, yani zimepokelewa na yeye tu. Tunafahamu kwamba kitu kikiwa ni yani hamna mtu mwingine amepokea. Yani hadithi imepokewa na Aisha radhiallahu anha huwezi kuipata kwa maswahaba wengine. Lakini hadithi iliyopokewa na Abi Huraira mathalan unaweza kuipata kwa Abi Huraira, ukaipata kwa Jabir, sijui ukaipata kwa Abu Bakar, ukaipata kwa yani katika riwaya zinatofautiana tu. Lakini hadithi nyingi zilizopokelewa na Aisha ziko kwake tu. Sawa, kwa nini? Kwa sababu ya nature ya hadithi zenyewe. Sababu nyingine yuko chumbani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, atapokeaje Abi Huraira kitu ambacho Mtume kazungumzia chumbani? Haiwezekani. Kwa hiyo kama Abu Huraira atapokea atasema nimemsikia Bi Aisha radhiallahu anha akisema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anarudi kwa nani? Kwa Aisha. Lakini hadithi zote zinazohusiana na masuala ya chumbani, chakula chake, kuoga kwake, ibada zake za usiku, sijui kufanya nini, zote zimepokelewa na nani? Na Aisha, kwa sababu alikuwa akiziona, analala na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaziona. Na ndio maana tukajua hata maisha ya ndani kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka maisha ya mathalan nilikuwa naoga na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, ungepata wapi hadithi kama Aisha asingesimulia? Tulikuwa tunanyang'anyana maji sawa, na mume wangu bafuni. Hii angeisimulia mtu mwingine tungepata shaka. Shekhe, wewe unasema Mtume alikuwa ananyang'anyana maji na mke wake, wewe uliona wapi? Ulichungulia wapi? Haki tungebidi tumuulize maswali mengi sana. Lakini kapokea nani? Kapokea anayefanya kile kitendo mwenyewe ambaye ni Bi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo mambo ya ndani kabisa Bi Aisha ameyaelezea. Sasa mtu anaweza kuuliza, sasa mbona anatoa siri tena za ndani? Hakuna siri katika maisha. Maisha yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tulizungumza katika darasa zilizopita ni sunna ambaye sisi tunatakiwa tuigize. Kama asipoyatoa tutaelewaje Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwapenda wakeze? Tusingeelewa. Kwa Aisha alikuwa akizungumzia mambo ya ndani, tunalishana chakula, tumeelewana eh? Tunanyang'anyana tonge la nyama lililobakia kwenye sahani, kiutani tu. Tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Yote yamesimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha kwa ajili ya kutoa elimu ya maisha ya ndoa na unyumba, watu wanavyotakiwa kuwa, ili Waislamu wapate kuelewa. Kwa hiyo huyu mama Bi Aisha radhiallahu anha Amepokea hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyingi sana. Sasa hapa kuna watu ambao wamejinasibisha na kumtukana Bi Aisha radhiallahu anha na kuonyesha kwamba ni mwanamke asiyefaa, ni muongo mkubwa kabisa na alimsaliti Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni mwanamke aliyekuwa yani tunashindwa hata kutamka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na kumtamkia mama yetu matusi ambayo wanampa kwamba alikuwa ni mwanamke kahaba, muhuni. Na watu wanaosema hivyo wanajinasibisha na Uislamu. Na wanaposema hivyo wanasema kwa makusudi kabisa, kwa sababu wanataka wavunje nusu ya dini, yani wamfanye Muislamu asiamini tena hadithi ambazo zimepokelewa na nani? Nabii Aisha radhiallahu anha. Kama mimi nitachukuaje hadithi imetoka kwa mwanamke ambaye hana maadili mazuri? Kwa hiyo asipochukua zile hadithi, ina maana kwamba Uislamu, mtu Uislamu wake utatoweka. Watachukua hadithi katika wale ambao wanasema wao ndo wanafaa kuchukuliwa hadithi. Kwa hiyo wanaua Uislamu kwa ajili ya kuhuisha dini ambayo wanaifahamu wao. Watu wanajitokeza, wanazungumza katika mitandao ya kijamii, wanamkashifu Bi Aisha radhiallahu anha. Umeelewana? Hili ni jambo muhimu wewe kama Muislamu kulifahamu kwamba Aisha ni mama yetu, lakini Aisha ni mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kiislamu ambaye nusu ya dini tunaipata katika mafundisho yake, ikiwemo hadithi hii ambayo tunaizungumzia leo, ameipokea yeye Ummul Mu'minin Ummi Abdullah Aisha radhiyallahu anha. Aisha hakuwa na mtoto. Kwa nini ameitwa Ummi Abdullah? Kunya. Tunafahamu sisi Bi Aisha radhiallahu anha hakuzaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, Aisha alikuwa bado msichana mdogo kabisa, kwenye 20s, yani katika miaka 20 20 hivi na kitu, msichana mdogo sana, lakini alikuwa anatamani aitwe mama fulani katika riwaya zinazosema. Kwa hiyo akamwambia Rasulullah, natamani niitwe yani mama fulani, na mimi nasikia mama Ummu Salama, sijui nani, Ummu Habiba, sijui Ummu nani, mimi tu nitaitwa jina langu Aisha, nataka na mimi niitwe mama fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe utakuwa Ummi Abdullah. Sawa eh? Mama wa Abdullah. Abdullah ni nani? Abdullah ni mtoto wa dada yake Asma. Sawa eh? Asma aliolewa na Zubair ibn al-Awwam, mmoja katika maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akamzaa mtoto, na mtoto alizaliwa katika walipohamia tu katika mji wa Makka, akampa jina la Abdullah. Yule mtoto muda mwingi sana alikuwa analelewa na Aisha, sababu Aisha alikuwa anapenda sana watoto. Kwa hiyo anamchukua mtoto dada yake, anashinda naye, anakaa naye. Kwa hiyo Mtume akamwambia utakuwa Ummi Abdullah, yani huyo kama mtoto wako vile. Tumeelewa? Ndo akaitwa jina la nani? La Ummi Abdullah. Anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaghzu jaishul Kaaba, kuna jeshi litakalovamia al-Kaaba. Fa idha kanu bibaidai min al-ardi yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, hili jeshi litakapofika katika eneo ambalo ni la uwazi katika jangwa, litashambuliwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani litateketezwa hili jeshi lote. Qalat, asema Aisha, qultu, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kaifa yukhsafu biawwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum, vipi wataangamizwa wote wakati kule ndani kuna wafanya biashara walikuwa wanakuja Maka na biashara zao, hawajui chochote, nao wanaangamizwa kwa makosa gani? Waman laisa minhum, hayumo pamoja na hawa watu ambao wamekuja kuvamia al-Kaaba. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, watateketezwa wote wa mwanzo mpaka wa mwisho. Thumma yub'athuna ala niyatihim, kisha watafufuliwa kwa nia zao. Tuko pamoja ndugu zangu? Kama kuna mtu hajaelewa nataka turudie azungumze. Hadithi imefahamika? Maana ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuna jeshi litavamia al-Kaaba. Lile jeshi likifika katika eneo la uwazi litaangamizwa lote, yani wote waliomo katika lile jeshi, katika ule msafara wote wataangamizwa, watauawa yani. Aisha akasema, watauawa vipi ya Rasulullah, wakati ndani ya watu hawa wanaokuja kuna wengine wafanya biashara, kuna wengine sio wanakwenda kuuza vitu vyao na nini, wataangamizwa kwa kosa gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wataangamizwa wote, kisha watafufuliwa siku ya Kiyama kwa nia zao. Tuko pamoja? Sisi tunazungumzia nia ndugu zangu. Kwa hiyo shahidi hapa nia. Katika hadithi hii tunaipata wapi nia? Wewe umetoka umeona kundi la watu linakwenda sehemu. Zile mnakwenda wapi? Sawa eh? Tunakwenda sehemu fulani.
Tunakwenda uwanjani, tunakwenda, ukafuatana nao na wewe unakwenda kwa ajili ya biashara zako zingine. Lakini wale unaofuatana nao kumbe hawaendi huko kwa lengo, wanakwenda kufanya makosa, maasi. Umeelewana? Polisi wamekaa standby, wanajua hawa jamaa wanakuja kuvamia benki au kitu chochote, na wewe naye umefuatana nao, unajua wanakwenda hiyo sehemu unayokwenda. Alafu wakawamiminia risasi wote. Wewe unakosa gani? Sawa? Utakufa kweli. Utakufa. Lakini utakapofufuliwa siku ya Kiyama, utafufuliwa kwa nia ya wizi au utafufuliwa kwa nia ya biashara ulikuwa unaifuata? Ndugu zangu Waislamu, utafufuliwa kwa nia yako ulikuwa unakwenda nayo, hutafufuliwa kwa nia ya majambazi. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo shahidi hapa ni kwamba mnaweza kuwa katika kundi la watu wengi, wewe usielewe nia za wale watu, wewe kwa nia nzuri kufuatana nao, lakini kumbe nia yao ni ovu. Wewe hutoingia katika nia yao ile na hutolipwa kwa nia zao wale, utalipwa kwa mujibu wa nia yako wewe mwenyewe. Tuko pamoja ndugu zangu? Hii utaingiza katika mifano mingi unayopenda kuingiza, lakini vile vile tunapata fundisho hapa kwamba hebu watu unaofuatana nao wachunguze vizuri. Hawa watu wameangamizwa, walikuwa wamebeba biashara zao, wanakwenda zao Maka kuuza. Zamani watu wanaosafiri walikuwa wanafuatana na misafara kwa kuogopa waizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akikuta msafara unapita, jamani, mnaenda wapi? Tunaenda Maka. Ah, ngoja subirini kidogo. Sawa, ili awe katika grupu la watu wengi majangwani asivamiwe, anaenda na biashara yake. Kumbe wale wanakwenda kuvamia Al-Kaaba. Ndio maana ameangamizwa, lakini unapokuja kufufuliwa Allah atakulipa kwa nia yako, sio kwamba ulikwenda kwa ajili ya jambazi au kitu chochote. Kwa hiyo nia ndio kitu kikubwa katika makusudio ya mtu yote. Tuko pamoja ndugu zangu? Okay. Hiyo ilikuwa hadithi ya pili kutoka ile hadithi ya kwanza, innamal a'malu binniyat. Hadithi ya tatu imepokelewa na Aisha radhiallahu anha, anasema qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la hijratan ba'da al-fathi, hakuna tena kuhama baada ya fath. Fath maana yake ni baada ya Waislamu kushinda na kuingia katika mji wa Makka. Walakin jihadun wa niyya, lakini kilichobakia ni jihadi na nia zetu. La hijra baada al-fath. Tunaelewa kwamba Waislamu waliamrishwa wahame kutoka Makka kwenda Madina kukimbia imani zao. Katika mji wa Makka walikuwa wanateswa, lakini Waislamu walikaa katika mji wa Madina takriban zaidi ya miaka 10, wakawa ni jeshi kubwa, wakarudi wakaingia katika mji wa Makka na wakauteka mji wa Makka na wakauchukua mji wa Makka. Baada ya kuchukua mji wa Makka hakuna kuhama tena. Unahama kwa ajili ya nini sasa? Kwa sababu tayari Uislamu umeenea maeneo yote. Kwa hiyo la hijra baada al-fath, hakuna kuhama baada ya fath. Kilichobakia jihadun wa nia, ni watu kupambana jihadi, kueneza Uislamu na nia ya mtu anachokikusudia. Kwa hiyo hapa shahidi katika hadithi, kilichobakia ni nia zetu, Allah subhanahu wa ta'ala ataziangalia. Hadithi ya nne imepokewa na Abdullah Jabir ibn Abdullah al-Ansari, mtu wa Madina radhiyallahu anhuma, anasema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi ghazatin, siku moja tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna bil madina, hakika katika mji wa Madina, la rijalan ma sirtum masira, kuna watu ambao nyinyi hamkutembea hatua, yani hamkuenda popote pale, wala qata'tum wadiyan, wala hamkuvuka bonde lolote lile, illa kanu ma'akum, isipokuwa watu hao wako pamoja na nyinyi. Habasahumul marad, kilichowazuia kushiriki na nyinyi ni maradhi waliokuwa nayo. Watu wako vitani, wanakata mabonde, mito, safari ndefu, wanapambana, wanakufa, wanauawa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia kuna watu wamebakia katika mji wa Madina, wako na nyinyi. Kila mnapokwenda, mnapovuka mito na mabonde, thawabu mnazozipata na wao wanazipata wakiwa majumbani mwao. Kwa nini? Habasahumul marad, wamezuiwa kuja katika vita kwa sababu ya maradhi, wana udhuru wa maradhi. Hii maana yake nini? Maana yake kama sio maradhi wangeshiriki. Nia zao za kushiriki pamoja na Waislamu wenzao zimo ndani ya nafsi zao, lakini maradhi yamewazuia. Sasa maradhi yanapowazuia haiwasaidii yani kukosa zile thawabu ambazo ndugu zao wanazipata. Kwa hiyo nyinyi mnavolipwa na wao wanalipwa. Wewe unaumizwa unalipwa, yeye kalala nyumbani kwake analipwa. Kwa nini? Nia yake alikuwa awepo sehemu ile, lakini kilichomzuia kuwepo pale ni nini? Ni maradhi. Subhanallah. Ndugu zangu, hadithi hizi zina maana nzito sana kuonyesha nafasi ya nia kwa Muislamu. Kwa Mwenyezi Mungu, kama zilikuwa katika hadithi nyingine, haangalii sura zenu, haangalii yani matendo yenu, lakini anaangalia mioyo yenu, anaangalia nia zenu. Kwa hiyo nia ni kitu cha msingi sana kwa Muislamu, na unaweza ukakosa fadhila nyingi sana kama utakuwa umekosa kuweka nia katika jambo ambalo unakusudia kulifanyia ibada. Hadithi nyingine ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, rajana min ghazwati Tabuk ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulirudi katika vita vya Tabuk, moja katika vita vikubwa ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana na Mayahudi. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna aqwaman khalfana bil Madina, kuna watu tumewaacha nyuma Madina. Ma salakna sha'ban wala wadiyan, hatukupita katika sehemu yote, bonde au shamba lolote, illa wahum ma'ana, isipokuwa watu wao tulikuwa nao katika safari yetu. Habasahumul udhuru, kilichowazuia ni udhuru wa kushiriki. Kwa pamoja ndugu zangu, ndio maana ndugu zetu wale matablighi wanasema sema inshallah, weka nia utatoka siku tatu. Ah bana, weka nia sawa, ili yeye akitoka sasa, ukiweka nia wewe unaona unakuwa unapata thawabu za ule aliyetoka. Mafumu yao inatokana na maelezo kama kwamba nilikuwa natamani nitoke lakini na mgonjwa hospitali, nilikuwa natamani na mimi nifanye dawa lakini na sababu fulani, nilikuwa natamani nifanye kitu fulani lakini sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nia yako kwamba kama hujafanya kwa sababu kuna kitu kimekuzuia cha kisheria, basi unaandikiwa sawa sawa na yule aliyofanya. Subhanallah, hii ni fadhila kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi katika kutulipa malipo ya aina hii. Hadithi ya tano kutoka kwa Abi Yazid bin Yazid bin al-Akhnas anasema, kana Abi Yazid akhraja dananir yatasaddaqu biha. Abi Yazid alitoa baadhi ya shilingi dinar, anatoa sadaka msikitini. Fawadaaha inda rajulin fil masjid, akaziweka zile dinar kwa mtu pale msikitini kwamba hizi ni sadaka zangu. Fajitu faakhadtuha faataituhu biha, nikaja nikazichukua nikamrudishia. Akasema, wallahi ma iyaka aradtu, mimi sikukusudia kukupa wewe. Sawa. Fakhasamtuhu ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, tukabishana tukagombana, tukaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal laka ma nawaita ya Yazid, utalipwa kwa kadri ulivyonuia ewe Yazid. Wewe ulikuwa umenuia kutoa sadaka msikitini, maadamu nia yako ni kutoa sadaka msikitini, ushalipwa. Haya mengine imetoka msikitini, imerudi, imegombana na mwenzako, hiyo sio tatizo. Nia yako ndio Allah subhanahu wa ta'ala anayeangalia. Walaka ma akhadta ya ma'nu, na wewe ulichokichukua naye utalipwa kwa hicho ambacho umekichukua. Hapa ushahidi ni nini? Kulipwa kutokana na nia ambayo mtu anaifanya. Hadithi ya sita, zote zinafanana ndio maana kwenda haraka. Imepokewa na Abi Ishaq Sa'd ibn Abi Waqas, anasema alinijia Mtume sallallahu alaihi wasallam akinitembelea katika hijjatul wadaa, ile hija ya mwisho kabisa, kutokana na maradhi ambayo nilikuwa nayo, min waj'i ishtadda biya, maradhi ambayo niliyapata. Faqultu ya Rasulullah, nikamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni qad balagha bi min alwaj'i ma tara, unaona kama hali niliyokuwa nayo na naumwa sana. Wa ana dhu malin, na mimi mashallah ni tajiri yani. Wala yarithuni illa ibnatun li, na hakuna wa kunirithi isipokuwa na binti yangu mmoja tu, ndio mali zangu zote atachukua yeye. Afa atasaddaq bithuluthai mali, je nitoe sadaka theluthi mbili ya mali yangu alafu inabakia nimbakizie binti yangu? Qal la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, usifanye hivyo. Qultu fashatru ya Rasulullah, basi unaonaje nitoe sadaka nusu halafu nusu nimbakizie binti yangu, unaonaje? Faqala la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana.
Qultu fathuluth ya Rasul Allah, sasa unaonaje basi nitoe theluthi ya mali yangu sadaka, ingine nimbakizie? Qala athuluth wathuluth kathir, hiyo toa theluthi moja, na hata hiyo theluthi moja yenyewe ni kubwa sana, yani kama bado unataka uipunguze zaidi. Sawa eh? Innaka intadhar warathataka aghniya, hakika wewe ukiwaacha warithi wako wamejitosheleza, khairun min antadharhum ala, ni bora kuliko kuwaacha familia yako au binti yako akawa ni mzigo, yani akawa ni maskini. Yatakafafuna nnas, wanapita wakiombaomba watu. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, hakika wewe hutotoa nafaka yoyote, yani matumizi yoyote unayotoa, tabtaghi biha wajha Allahi, unataka katika matumizi hayo radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ujirta alaiha, isipokuwa utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matumizi unayotoa. Hata ma taj'alu fi fi imra'atik, hata kile chakula unachomlisha mke wako utalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qal, anasema nikasema, faqultu ya Rasul Allah, kama yeye mtume wa Mwenyezi Mungu, ukhallafu ba'da ashabi, je, nitabakia kidogo, yani nitakuwa na umri kidogo baada ya marafiki zangu hao wengine? Qala innaka lan tukhallafa fata'mal amalan tabtaghi bihi wajha Allah illa zdadta bihi daraja, hakika wewe hutoachwa, hutopewa umri na ukaendelea kufanya matendo ambayo yanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, illa zdadta bihi daraja, isipokuwa utanyanyuliwa kwa matendo haya daraja la juu kabisa. Hadithi hii inatufundisha nini? Huyu bwana tajiri, lakini katika fikra zake akaona ana binti mmoja tu, kwamba kama nitamwacha mali zangu zote kwa binti yangu, nitakuwa nimekula hasara sana. Kwa nini? Kwa sababu nitakuwa sikutanguliza kitu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akataka atoe theluthi mbili ya mali yake sadaka, ibaki theluthi moja ampe binti yake. Mtume akasema hapana, hiyo nyingi sana. Akaja kwenye nusu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, nyingi sana. Akaja kwenye theluthi moja ya tatu, Mtume akasema sawa, moja ya tatu, lakini hata moja ya tatu nyingi sana. Hakika wewe nafaka yoyote unayotoa, matumizi yoyote unayotoa, kitu chochote ambacho unakitoa, unaiachia familia yako, na ukawa unawaachia familia yako au unawapa familia yako ili waweze kutarazak, wapate riziki, na wewe unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utalipwa kwa kile ulichokiacha. Ni bora kuliko kuacha familia yako maskini wanaombaomba, halafu ukasema nimetoa sadaka, nimetanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini huku duniani umewaacha watoto wako hohe hahe. Sawa? Hapa kuna ufahamu mzito sana ambao sisi kama wazazi tunatakiwa tuufahamu. Sisi mara nyingi sana tunahisi kwamba matumizi tunayotoa kwa familia zetu, sawa, ni kama vile mzigo kwako. Sasa unanungunika sana, unalalamika sana. Umenunua chakula nyumbani kimekwisha, siku mbili tu kimemalizika, mnataka kunifilisi, hali za maisha ngumu, sijui kitu gani. Yaani malalamiko yamekuwa mengi sana ya matumizi. Lakini kama tukibadilisha ufahamu wetu kwamba kile tunachokitoa nyumbani kwetu, unaondoka nyumbani unaacha hela, unanunua ration ya chakula, unawaachia kila siku matumizi, lakini ndani ya moyo wako unasema hii ni sadaka kwa familia yangu, natafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kulalamika ndugu yangu Muislamu hata siku moja. Tunalalamika kwa sababu tunaona ile sio sadaka, tunaona kwamba ni kitu unakitoa tu, yani kama vile unanyang'anywa kwa nguvu. Naam, ndugu zangu, tunamalizia hii hadithi. Kwa hiyo ufahamu wetu katika swala la kuziangalia familia zetu inakuwa ni kama jambo ambalo tumelazimishwa, tumetenzwa nguvu. Tunapoteza fadhila nyingi sana katika hilo. Lakini kama kweli tutaweka kwamba tunachokitoa ni sadaka kwa ajili ya familia zetu, kwanza utaandikiwa thawabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na utaikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili itakuondoshia swala zima la kulalamika. Sasa hadithi hii inatufundisha kwamba hata tonge ambalo mtu analiweka katika kinywa cha mke wake, kama ameweka nia ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa tonge lile, ujirta, atapata ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hajaweka nia, خلاص itakuwa ni mapenzi, mahusiano, kwisha kazi. Kwa hiyo ni jambo la msingi kulielewa hivyo. Lakini jingine, Mimi nilikuwa safari juzi, sitaki kusema sehemu gani maana zinarekodiwa, lakini kuna mtu alinifuata akaniambia, shekhe, kama hadithi kama hii mimi nimeona kwamba nitangulize kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali zangu tutazikuta kule, na mimi na sehemu yangu tumerithi kutoka kwa wazazi wetu, ni sehemu nzuri kubwa, iko mjini kabisa, na mimi watoto wangu wote ni wa kike, nataka ile sehemu pale mje pale mjenge msikiti. Jazakumullahu khair Sheikh kwa nia yako. Kuna sehemu zingine labda utawachia mabinti na nini. Hapana, toa yote kabisa, yote. Hao watakuwa na waume zao huko. Sawa eh? Hii mafuhumu shekhe sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Wewe wale ni masulia yako wewe. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innaka intadhar warathataka aghniya, kuwaacha warithi wako wakiwa wamejitosheleza. Sawa, khairun ni bora min antadharhum ala yatakafafuna nas, kuliko kuwaacha maskini wanaombaomba. Wewe ukasema nimetanguliza bwana. Sawa, unawezekana kule ukaulizwa maswali magumu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Umetanguliza nini? Wewe umeacha nini kwa familia yako? Wamekuwa ombaomba, wamekuwa madhalili, hawamiliki chochote, mashamba yote mengine umeuza, halafu mengine unasema nampa Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Au la zaidi kuwapa watoto wako kuliko kumpa Mwenyezi Mungu. Hawa wanadhima kwako wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ghanii, hahitaji kutoka kwako. Waachie watoto wako kile ambacho kitawatosheleza, halafu kingine kitoe, kitangulize mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unawafilisi kabisa kila kitu, huachi. Huko sio ufahamu mzuri wa dini. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfahamisha huyu shekhe ufahamu sahihi wa dini kwamba toa theluthi, theluthi toa. Kama ametoa theluthi, maana zinabaki theluthi ngapi? Mbili katika mali zake. Zinabaki wapi? Kwa watoto wake, warithi wake. Hii theluthi tangulize mbele kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huu ni ufahamu wa kuonyesha nafasi ya nia katika kuwahudumia na kuzihudumia familia zetu. Hili jambo la msingi sana ndugu zangu Waislamu, tulielewe katika hadithi hizi ambazo tunazisoma za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tangu tumeanza darasa zetu nadhani alikuwa tukutoa nafasi ya kuchangia, kuuliza. Zimebaki hadithi kadhaa, lakini tutoe fursa inshallah michango kama kuna swali ambayo inahusiana na darasa zetu za mlango wa mwanzo, babul ikhlas wa hidaru niyya, mlango wa ikhlas na kuhudhurisha nia katika matendo yetu yote ya nje na ya ndani. Karibuni sana.